Yes, karibu tena mtazamaji katika sehemu yetu ya pili ambayo tutaenda nayo hadi mwendo wa saa 5:30 hivi, ambapo bila shaka tutakuwa na mahojiano hapa studio, na mahojiano yetu siku hii ya leo mtazamaji yanaangazia zaidi kinachotarajiwa hapo kesho katika hotuba ya taifa. Hotuba ya taifa ambayo Rais William Ruto anatarajiwa kuipeana kesho mwendo wa saa 8:30 juu ya alama katika bunge la Kenya. Saa 8 hivi atakuwa ndo anaingia polepole katika majengo ya bunge pale, apokewe, apigiwe gwaride, kusomwe, kuimba ule wimbo wa taifa wa Kenya na pia wimbo wa taifa wa Afrika Mashariki na jumuiya. Alafu baada ya hapo ataingia kwenda kuingia katika kukutana na viongozi wa mabunge yote mawili. Hapa nazungumzia maspika wale, alafu baadaye ndio atamkaribisha katika kikao cha bunge ambako anatarajiwa kupeana taarifa yake ya kwa taifa. Kuna mambo mengi aisee yanayoendelea hapa nchini Kenya, na tukaonelea ndio maana tulianzishe hili gwaride na sisi mapema pia tupate kusikia sauti za mwananchi mwenyewe anasema nini. Nao wageni hapa studio ambao nitakuelezea baadaye ni kina nani, lakini hawa ni watu ambao tulikuwa tunafanya sana mahojiano katika siku zile za uchaguzi. Tunakaa hapa mpaka mwendo wa saa 7, saa 8, saa 9 za usiku, na fikra zao zimetufikisha hapa tulipo. Manake kuna wengine walitabiri kule tunakokwenda, tumejipata. Nimeonelea leo niwaite wao tu ili waje watuelezee tuko wapi, tunasonga vipi, Mkenya anasema nini. Daktari Luchetu Likaka bila shaka mwamfahamu vyema sana kutoka Nazarene pale chuo kikuu. Karibu sana daktari, na asante sana kwa muda wako. Ninaye bwana mmoja ambaye hewa ndio sauti ya wananchi kwenye bunge la wazalendo aisee. Karibu sana mzee Edward, na nafurahi sana pia kukuona na kuja tena hapa studio, na bila shaka kauli za mwananchi utaziwakilisha vilivyo.
Asante, asante sana, asante sana, asante sana. Ndio, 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 ndio.
Tumetoka kwenye matatizo mingi sana, lakini la msingi ni msimamo uliotolewa siku ya Alhamisi. Baadhi ya viongozi wa kidini ambao walijitokeza na kumwambia Mheshimiwa Rais, hapana, unadanganya.
Bwana Manzu, kwanza nashukuru kwa mwaliko, nasema ni asante sana.
Karibu.
Mimi nataka kusema hivi, hawa viongozi wa kidini nafikiri aidha wako sawa au hawako sawa, kwa sababu wakati wa kampeni zilizopita wao ndio waliotudanganya. Walitueleza kwamba Ruto ni ndugu ya Yesu, wakatueleza Gachagua ni ndugu ya Yohana Mbatizaji. Hawa watu ni sahihi, ukiwachagua hawa watu watasukuma gurudumu hili mpaka mwisho, na Wakenya mtapenda, mtakuwa na pesa mfukoni.
Wasafi.
Lakini kufikia saa hizi tumeona mambo ndivyo sivyo, na hatujui mambo yalikosewa wapi.
Hivyo waliwapotosha Wakenya.
Waliwapotosha Wakenya viongozi wa dini, waliwapotosha Wakenya, na ndio maana kama unakumbuka tulikaa kwenye hizi television, tulikuwa tukiongea, tunawaambia Wakenya chaguzi huu unatakiwa muwe makini sana, kwa sababu haya mambo ya kusema piga suti, chagueni fulani, chagueni fulani, mwisho wa siku mtajikuta mnaingia kwenye shimo. Lakini Wakenya hawakusikia. Walikuwa wanasema kumira kumira, wengine wanasema si uchawi ni maombi. Lakini saizi walipo saizi wanajutia yale mambo chaguzi walifanya.
Unadhani ilikuwa sawa kwa wao kujitokeza na kumwambia tu moja kwa moja Mheshimiwa Rais, unawadanganya Wakenya?
Sikiliza kwanza nikwambie, nikirifaa kwenye Biblia kidogo, 14:7 Nyakati, Mambo ya Nyakati wa Pili inasema mambo yanapokuwa magumu, viongozi wa dini kuweni makini sana, mlilieni Mungu, kwa sababu mnapomlilia Mungu mambo yatakuja yabadilike. Pamoja na kuwa mambo yatakuja yabadilike, lakini kuna shida. Shida iliyoko katika nchi hii nafikiri Wakenya wengi labda hawajui. Mimi naweza nikaiongea leo, mtu akadharau. Kuna msemo mmoja wanasema mlevi akikwambia kitu kishike, huwa amesema kitu cha ukweli, huwa amesema uhakika.
Kishike ndio.
Sasa mimi acha niongee,
Ngoja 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 Roba. Mlevi akikwambia jambo,
usifikirie ni matani, ina maana amelitoa ndani ya moyo wake. Sasa mimi acha nitoe ndani ya moyo wangu lililomo ndani.
oh, ni wewe.
Sasa nimejifanya leo mlevi.
Lakini hujalewa.
Sijalewa, sijalewa, isipokuwa nimeamua nilitoe ndani ya moyo wangu.
Basi endelea, endelea.
Shida ya serikali hii mpaka sasa hivi tulipo, Mheshimiwa Ruto akubali kunyenyekea, akamwombe Mama Ngina msamaha. Kampeni zake zote zilizopita zilikuwa zinalenga Mama Ngina. Kwa hiyo Mama Ngina amekasirika, na kukasirika kwa Mama Ngina lazima hii shida yote tunapitia. Hebu jiulize swali, kwa nini matatizo yamekuwa kila kukicha kuna jipu, kila kukicha shida sikioni, kila kukicha jicho linauma mtu, kukicha mdomo meno yameng'oka. Huwezi jiuliza swali, kwa nini mambo hayo yote tunayapitia?
Kwanza viongozi hawa wakamwombe Mama Ngina msamaha. Mama Ngina atusamee ndani ya roho yake. Mambo mengine yote atajipa. Wakenya wataamini mambo nayoongea leo, nimeongea mambo ya ukweli. Waende kwa Mama Ngina.
Asante.
Mwaka jana mwezi wa pili niko kwenye media niliwaambia serikali hii mpige ua Mama Ngina ndio mtamuomba msamaha kwanza. Kisha muomba Mama Ngina msamaha, mambo yanarudi nywe.
Tuachie hapo, tuachie hapo. Daktari, karibu sana. Na unadhani kwa upande wako labda ilikuwa ni wakati mwafaka ama iliwaingia wale viongozi wa kidini wakaona kwamba aisee, hebu turudini nyuma kidogo kwa sasa, na pia tumwambie Mheshimiwa Rais pale amekosea.
Kakangu, nianze kwa kusema kwamba kanisa limefanya jambo mwafaka wakati mwafaka, kwa sababu tunarejea kwenye historia tunaona kwamba Ndigi mwana wa Nzeki,
Hata Mheshimiwa marehemu Father Kaiser alikuwa
Kaiser.
Father Kaiser, ndio hivyo.
akizungumza ukweli. Ndio.
Wale walikuwa viongozi wa kanisa ambao walikuwa na msimamo dhabiti, ni kwa sababu wako na constituents ambayo wanaiongoza kwa kupitia mafunzo na imani. Na ndio hivyo wakati taifa linapoelekea segemnege vile tunaendelea kwa sasa hivi, wako na haki kuja kujitokeza kimasomaso, wamwelezee rais, kaketu hapa hauendei vyema, kwa sababu mawili matatu ambayo yanaendelea kwenye taifa hili hayawaridhishi. Kumbuka kwamba rais huyu ni yule ambaye aliingia kwenye uongozi kwa kupitia ama kuleta ile dhana kwamba yeye ni Mkristo, na ndio hivyo yeye ni Mkristo, ameutumia kanisa ili kumsaidia ile kubankroll kuingia kwenye nafasi ya uongozi. Lakini wamefika mahali wameona kwamba kaka yetu haendelee vyema, kuna mambo ambayo yanahusu uongozi, kuna ufisadi, kuna ile haki za kibinadamu ambao wale ambao wanadhulumiwa, kuna ile extrajudicial killings ambazo zinafanyika, kuna mambo ya elimu na afya ambayo yanaguza hasa miradi ile ambaye kanisa inatekeleza. Na hata kule zile nyingine ambao gharama zimeongezwa za wale wa missionary ambao wanakuja hapa, zile visa ambayo wanatakiwa walipe.
Ndio. Ndio.
Hapa hivi kanisa limeona ala, lazima tumwelezee rais ukweli, na wanaongea kwa niaba ya Wakenya 100% kwamba hatuelekei vyema, rais badilisha mkondo wa mambo yote. Na kwa sababu gani? Turejee hapa awali tuangalie swala la Gen Z wakati vijana hao walikuja kulalama. Yale vijana walilalama kwa kupitia kwa maandamano. Haya ambayo kanisa inaeleza ni bado ni yale yale ambayo yalifanya vijana waandamane, kumaanisha kwamba hakujakuwa na mabadiliko, na ndio hivyo lazima muite rais to call him to order, kwamba rais tafadhali mama utasame nyuma unavotoka ili uendeleze taifa vyema.
Ndio, ndio. Ndio maana unadhani baada ya Alhamisi ile viongozi wa dini kuzungumza yale, Ijumaa ikaja na shutuma pia kina Sudi akazungumza na viongozi wengine wa kisiasa, Jumamosi zikaendelea, Jumapili ikabidi aridhie arudi chini akae na kanisa. Nadhani ndio maana ilibidi arudi chini.
Kakangu, niseme kwamba rais alikosea sana kwa kukosoa, kwa kujitokeza kukosoa. Vipi kanisa lilitoa statement ambayo ni moja, alafu tupate kwamba sasa serikali zote zinajitokeza kimasomaso, kila mtu anajibu, kumaanisha kwamba waliguzwa.
Kila mtu anajibu.
Na ikiwa ni ukweli, usijitokeze kupinga ama kutetea. Tazama kiundani haya ambayo wamesema ni vipi. Na unaona baadaye anabadili mwenendo wake na kusema basi tutayasikiza tuone kwamba tutarekebisha.
Asanteni sana mtazamaji, unatazama taarifa za yanayojiri tukiwa na mahojiano yetu siku ya leo, tukidadavua mawili matatu ambayo yamechipuka, na pia tuangazie katika hotuba ya rais inayotarajiwa hapo kesho, matarajio ni yapi? Hebu tumsikize Mheshimiwa Rais William Ruto. Mwezi wa Novemba mwaka jana pia alifanya kikao kingine katika bunge pale akizungumzia progress ambayo alifanya. Anasema yeye mwenyewe nikimnukuu, despite the challenges we have made progress, yani licha ya changamoto zilizoko tumepiga hatua kama taifa. Hebu tumsikize alafu turudi hapa tuendelee na mjadala wetu.
It has been my manifest intention to live up to all the commitments set out in the plan, and despite enormous challenges and tremendous difficulties, we have made encouraging progress in a positive direction.
Nitakuja kwako kuhusiana na kauli hii ya rais hapa akisema kwamba licha ya changamoto zilizoko mwaka jana ile tumepiga hatua kubwa sana. Wewe kama Mkenya nadhani unazungumza sana na baadhi ya maafisa wenzako ambao wametandaa katika mashinani maeneo mbalimbali kupitia bunge la Wazalendo. Hali yao ikoje? Je, wanahisi na kuona baadhi ya maendeleo ambayo rais anayozungumzia?
Nakwambia hivi Bwana Ali, zaidi ya Wakenya milioni 30 wanalala njaa kila siku.
Huo ni utafiti uliotolewa.
Utafiti uliotoa ni zaidi ya hapo. Zaidi ya Wakenya milioni kadhaa watoto wako nyumbani hawajaenda shule. Zaidi ya Wakenya milioni kadhaa watoto hawajapewa vitambulisho. Wanakuambia kuna progress. Unajua huwezi kusema kuna progress sehemu zingine watu wanalia. Kwa mfano sisi jamii ya Wakuria vijana wanakosa kwenda kazini kwa sababu tunakosa vitambulisho. Navyoongea mimi mwenyewe hapa navyoongea. Kuna watu Nairobi, maeneo ya kwenda Mandera huku, kwenda sehemu za huku hivi. At least watu wanapata vitambulisho ndani ya mwezi mmoja, unaona wana vitambulisho. Sisi kuna watu tangu mwaka jana wamechukua vitambulisho mpaka leo. Mimi binti yangu
Nataka kusema Wakenya wanaoishi kingoni mwa mipaka ile,
kingoni hawapati vitambulisho na wanataka wabadilishe maisha.
tatizo hasa ni lini hapa?
Mimi hapa ndio nashindwa, tatizo ni nini? Kwa sababu hebu nitolee kwa mfano sisi watu wa Migori. Sisi watu wa Migori hatupati vitambulisho kabisa. Na tunataka kuja kutafuta kazi sehemu tofauti, hatuwezi pata.
Na ni Wakenya.
Mimi binti yangu karibuni miezi 7 sasa hajapata kitambulisho, ameshindwa kwenda shule, ameshindwa kuapply loan za kusoma shule. Haya, kuna wengine mpaka tumeamua kuwapeleka nchi zingine wakasome. Mtu anachagua udaktari, anapelekwa ualimu, tumeamua kupeleka nchi zingine wakasome udaktari. Sasa tunashindwa progress mwaka 2027 kwa sababu tusipoangalia saizi tunaenda kwenye shimo, kwa sababu miaka 10 ya uongozi wa mtu ambaye anatupeleka kwenye shimo, alafu ndio tuko miaka 2, imebakia miaka 8, si mchezo, tutakuwa maskini. Kwa sababu sasa hivi ninavyoongea na wewe, si kwamba pesa haziko Kenya. Hii nchi ina pesa nyingi sana. Nataka kuambia hizi pesa ziko wapi? Walio na pesa wanazidi kuwa na pesa zaidi kwa sababu ya serikali hawatumii mbinu za kutafuta hizi pesa.
Unamaanisha nini?
Namaanisha hivi, kuna baadhi ya watu wamehifadhi pesa ndani ya nyumba.
Zimehifadhiwa wapi?
Nyinyi wenyewe mlituonesha juzi juzi hapa, miezi kadhaa imepita, mtu ananyang'anywa bilioni 1.5 ndani ya nyumba Nyeri. Hizo pesa zilikuwa zinafanya nini ndani ya nyumba? Inatakiwa serikali itafute mbinu ya kuchukua pesa hizi kwa watu zirudi benki. Benki wapatie watu, wakopeshe watu pesa. Pesa zifanye kazi mzunguko kwa watu wote. Kwa hiyo aliye tajiri sasa hivi ana uwezo wa kwenda nje akaagiza mali akaleta katika taifa hili, akifika anauza, anazidi kunyang'anya wale ambao walikuwa wameziweka. Ina maana watu wanazidi kuumia.
Edward, unamaanisha kusema kwamba Mkenya wa kawaida hivi sasa ule mzunguko wa fedha haupo kwake, uko kwa watu ambao
Haupo kabisa mzunguko. Wachache ambao ni matajiri zaidi, na ndio maana nimekuambia kwamba serikali itafute mbinu ya kutoa hata kwa watu hawa matajiri zaidi, pesa zirudi benki. Watu hawezi kaa ndani ya nyumba. Mfano, nitoe mfano mdogo tu. Kuna rafiki yangu juzi ameniambia ana rafiki yake mmoja, simtaji wa wapi, ameenda akamuonesha ana bilioni 800 ndani ya nyumba.
bilioni.
Milioni 800 ndani ya nyumba.
Aha.
Milioni 800 inafanya nini ndani ya nyumba? Pesa zilipaswa kuwa ziko benki, lakini ziko kwenye nyumba ya mtu. Kwa hiyo serikali itafute mbinu ya kutoa hizi pesa. Sisi kama bunge la Wazalendo tuna mbinu tukikaa nao tunafikiria sisi hatujasoma. Mimi mwenyewe nimesoma, mimi na accounting and finance na vile niko hapa.
Lakini
Lakini sasa kazi ndio sijapata. Lakini nataka nikwambie hivi, tuna mbinu ya kuambia mfanye ABCD, hizi pesa zirudi ndani ya benki.
aha.
Ikishindikana weka short duration, watu wapeleke pesa kidogo kidogo, wasizidi, wawekeeni kwamba mtakuwa mnaleta laki laki na tunawapa mwezi mmoja.
Ndio.
Ndio watu hao watoe hizi pesa ndani ya nyumba zirudi benki, wabadilishe pesa.
Asante. Asante sana. Mwalimu, upande wako labda unaungama na kauli ya rais mwaka jana pale akisema kwamba kila kitu kiko sawa na kesho tunamtarajia pia mambo huenda akawa hivyo hivyo.
Kakangu, nianze kwa kusema kwamba William Ruto ni mwanasiasa mweledi sana ambaye anajua jinsi ya kufanya public management ama ile public relations vizuri sana, na ndio hivyo ameweza kufanya siasa zake na kuweza kufikia upeo huo, kwa sababu kuna tajriba fulani ambayo ako nayo ya kujaribu kutushawishi kwamba ametenda.
Na ndio hivyo semi zake ambazo ametumia hapa awali. Lakini tunapo tazama kiundani, tuangalie ni yapi ameweza kutekeleza kwa yale ambayo anasema. Vipi rais atajitokeza aweze kuguza mambo ya elimu, kubadili taswira nzima ya elimu na mfumo mzima wa kuweza kupeana ile funding.
Mfumo mzima,
Ameharibu mahali mambo kadhaa, kuna lalama nyingi pale. Vipi atakuja kwamba anabadili mfumo mzima wa NHIF kwenda SHIF na SHA? Ndio hivyo yale anaguza mwananchi wa kawaida. Tunapoangalia ni kwamba wananchi wanalalama na wako na shida nyingi kuliko hapa awali. Vipi kuna mambo ambayo wamelalamika kuhusu kahawa ama majani chai, yale ambayo pengine yalimlaumu yule ambaye aliondolewa Gachagua, na tumeona baada ya kuondolewa tunatarajia tuone tofauti na pengine hatutaona hiyo tofauti. Vipi ataingilia masuala ambayo amewalazimisha Wakenya na ushuru mkubwa, hasa ushuru wa nyumba. Ushuru huu unapoangalia kwamba utafaidi wachache. Vipi utajenga nyumba ya mtu binafsi kwa shamba la serikali? Na vipi hawa wananchi ambao wanabomolewa bomolewa hivi watafaidika kutoka kwa hizi nyumba? Kwa ambapo rais alianza kufanya mambo mengi kwa pupa kusipozingatia mawili machache. Kumbuka yule aliondoka Uhuru Kenyatta alishughulikia mambo manne, the big four.
Big Four agenda.
Huyu anashughulikia mambo kwa sekta zote, kumaanisha kwamba mihemko mizima inawaguza wananchi wote na waoni mbona rais anashughulikia masuala haya yote wakati mmoja. Na ndio hivi ni vigumu yeye kujieleza aseme kwamba tumefanya, amesema with difficult tumefanya progress. Je, progress ambayo tumefanya rais ipo wapi? Hatuioni.
Hamuoni mfumo ameuleta mpya wa elimu, mfumo mpya wa SHA ambao nataka sana kusikia pia mawazo yenu daktari.
Kwa sababu
Ni mfumo ambao umekuja wa elimu, ulikuwa na matatizo yake na mpaka leo baadhi ya wahadhiri ukisikiza wanafunzi wote wanaendelea kulia. Tuzungumzie mfumo wa SHA vile umekuja na umesukumwa na kumekuwa na mambo mengi yanayoendelea, na nikikwambia hivi sasa kuna baadhi ya vituo bado vina changamoto. Je, hii itasaidia vipi mwananchi kuhakikisha kwamba hali yake ya kawaida inakwenda kama ilivyokuwa zile enzi za NHIF, ingawa mfumo huo sasa umetolewa?
nianze kwa kupa mfano. Kumbuka wakati wa Rais Moi kulikuwa na Kenya Farmers Association ambayo iliondolewa ikaletwa KGGCU.
KGGCU.
Baadaye waliweza kubadili tena wakarejea kwa Kenya Farmers Association ili kuondoa madeni na hela fulani zilipopotea. Ni kurejesha tena kwa historia. Tulikuwa na KCC, wakaleta New KCC na baadaye wamebadilisha tena.
New KCC.
Hapa ninapotazama swala la NHIF kuweza kuja kuwa SHA na SHIF, ambapo amesema kwamba angependa kuhakikisha kwamba Wakenya wote wanapata afya iliyo bora, lakini tunaona kwamba kuna hasa makanisa ama vituo vya madhehebu ambazo zilikuwa zinapeana huduma zimenyimwa hela, na ndio unaona baadhi ya viongozi wakijitokeza kulalama kwamba rais hatuendelee vyema, kwa sababu walikuwa wanawahudumia wananchi.
Ndio.
Kuna sehemu ambazo kama kule Samburu, Baringo, ukiingia kule ndani Baragoi, wapi Mandera, wale wanaotoa huduma ni kanisa, sio serikali.
Mandera, Marsabit kwanza wako wengi. Ndio, ndio. Ndio.
Na ndio hivyo ni aibu sana wakati tunaona kwamba serikali inaleta mikakati ya kufinya haya madhehebu yakose kutoa huduma kwa mwananchi wa kawaida, kwa sababu swala ambalo tuko nalo sasa ili la SHA, tumeona hata chairman mwenyekiti akiondolewa, tumeona executive director naye akiondolewa. Kuna nini ambaye ni fiche kwamba wakati napoanza hata wale ambao wanasimamia hiyo SHA hawawezi kujieleza, waziri mwenyewe hawezi kujieleza. Vipi sisi wananchi wa kawaida tutaelewa SHA ama na hii SHIF ni nini? Na baadaye tuone vipi wananchi wanashughulikia. Na rais akakejeli akasema wanaume tusiongelee mambo ya SHA kwa sababu sisi hatubebi mimba.
Hatubebi mimba.
Vipi sisi na wenye jamii ni sisi wanaume, vipi tutaweza kulalama wakati wa dada zetu na mama zetu hawapati huduma? Rais anatukejeli kwa sababu amefanya mambo kwa pupa na hajaweza kushughulikia mwananchi wa kawaida.
Upande wa mwananchi wa kawaida, labda Edward utuambie hisia zao ni zipi inapotajwa neno SHA ama SHIF, ile bima.
Ehe.
Maanake katika taarifa ambazo tumepata katika kuzunguka huku na kule, idadi ya Wakenya ambao wamejitokeza kujisajili bado iko chini, ingawa kuna idadi tunapewa. Alafu pia ukija ukiangalia wanaosimamia shughuli hii ambao ni wale community health workers ambao wamepewa, pia wao wanatuelezea kwamba tunapata ugumu sana kuzungumza na watu wajitokeze ili tuwashawishi mpaka wasajiliwe. Wananchi unaokaa nao wanasemaje?
Unajua nani Bwana Ali, kuna shida moja iko hapa.
Sijui serikali itashawishi vipi mwananchi wa kawaida kwanza kujiunga SHA na SHIF hiyo, kwa sababu zifuatazo. Wakati NHIF inafanya kazi, kulikuwa kuna taratibu za kwenda kujirejista, kujisajili, si ndio? Wakishajisajili unachagua hospitali, unachagua hospitali tano nafikiri kama sijakosea, tano. Hizo hospitali tano utakuwa unaenda kupata huduma mara unapopata matatizo ya kiafya. Lakini ikawa inafikia stage unapokwenda kwenye hiyo hospitali kwenda kupata matibabu, kuna swala ulikuwa ukiulizwa. Ukifika pale wanakuuliza, are you a civil servant? Hiyo namba moja. Ukishakuuliza namna hiyo ukasema no, watakuacha kwenye kaunta hapo, wataondoka. Hakuna huduma yoyote watakupatia. Utatoka utaenda hospitali nyingine. Ukienda wanakuuliza the same. Sasa unashindwa, ni makosa mimi kutaja kwamba si mfanyakazi wa serikali.
Wa umma.
Sasa mpaka leo hii tunavyoongea, watu wengi wanaogopa kujisajili sababu hiyo. Jambo la pili, hawa watu ambao wameanzisha mfumo wa SHA na SHIF kutoka NHIF hawakuwa na taratibu mahususi za kufanya kazi hii.
NHIF.
Kwa nini? Wao wangewaambia hivi, zile pesa zote ambazo mliweka NHIF zenu, kuna watu wamelipa mwaka mzima, hizo pesa ziko intact. Tunatoa neno jina NHIF, tunakabidhi hapo jina nini? SHA. Sio kwamba tena kuna kujisajili mjisajili, tunabadili, tunaondoa jina NHIF, tunaweka jina nini? SHA na SHIF. Sasa hapo ndio waanze kusema taratibu zinazofuata, ili mtu anapokwenda hospitalini aende tu na kadi yake ile ya NHIF.
Ina maana kwamba elimu ya jamii haikufanikishwa vile.
Haipo, elimu ya jamii haitoshi. Akienda na ile kadi ya NHIF apate huduma kama kawaida, wakiwa wanafanya progress zile za taratibu, lakini wao walipeleka mambo na haraka. Sasa haya mambo na haraka, wananchi wanajiuliza kuna nini ficha hapa? Kuna kitu ficha hapa kinafanyika. Aidha kuna pesa zilichukuliwa zote NHIF hakuna, zikaenda kwa kazi nyingine, sasa hazijarudishwa, ndio wanakuja na ujanja wa SHIF na SHA. Uwezekano ni mkubwa, kwa sababu kama kweli mtu alilipa pesa yake mwaka mzima na akienda apate huduma, na kwenye mahospitali, ndugu yangu, nakwambia leo sifichi, watu wanakufa kama nzige, watu wanakufa. Media nyinyi ndio hamjafika, watu wanakufa kama nzige. Hamjafika nyinyi. Kwa sababu gani? Wanaogopa kuonesha wazi kwamba hizi NHIF na SHA na SHIF kama zinafanya nini kazi. Kwa kweli, mbele ya umma, mbele ya Mungu, huduma hii ambayo wameleta ya SHIF na SHA inawaumiza Wakenya.
Asante sana. Ni baadhi ya mambo ambayo tunaendelea kuyadadavua kwenye kipindi chetu hiki cha yanayojiri hivi sasa, na tunaangazia kesho baadaye rais ni mambo gani ambayo ataangazia zaidi katika hotuba yake ambayo inayotarajiwa kutolewa katika bunge hapa nchini Kenya kuanzia mwendo wa saa 8:30 hapo kesho. Lakini kabla ya hapo pia tunaangazia kile ambacho alizungumza siku za nyuma. Novemba mwaka jana alizungumza mengi, yakiwemo masuala pia vile ya ile housing fund ambayo pia tutakuja kuiangalia, bila kusahau wafanyi biashara wadogo. Hustler Fund imekufikisha vipi, imekunufaisha hii vipi wakati ambapo Mkenya wa leo kuna biashara nyingi zinafunga, tukizungumzia kampuni kubwa kubwa nyingine ambazo zimefunga. Je, Mkenya wa kawaida anafinywa vipi? Mtazamaji, unaendelea kutazama kipindi cha Yanayojiri, tarudi baadaye tuendelee na mjadala wetu.